Hili ni soko la Chwele, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Soko ambalo ni la pili kwa ukubwa nchini Kenya baada ya soko la Karatina. Japo soko liko katika kitovu cha mazao eneo la magharibi mwa Kenya, wafanyabiashara wanalalamikia mazingira duni.
Ukiangalia mahali penye hao wafanyabiashara wangu wanafanyia kazi, bado tuko na changamoto. Wakati wa mvua tuko na matope mingi, hata saa zingine inazuia wale wateja wenye wanastahili kuja soko kununua bidhaa.
Soko yetu hii bado haijatengenezwa vizuri, bado kama wakati wa mvua watu wanakaa kwa matope, kama ni mvua watu wengi wananyeshewa. Hata kulingana na security sio perfect sana, watu vitu mizigo za watu zinapotea kila wakati.
Tulizuru baadhi ya masoko yakiwemo ya Cheptais, Kimilili na Chepkube la mjini Bungoma, na malalamishi ya wafanyabiashara yanashabihiana.
Soko hatuna, tunakaa tu mahali hapa na hata hatuna hata penye tunaweza kuikamia na kuweka mizigo yetu.
Ushuru kulipa hiyo pesa iko hai kidogo, kwa maana mimi watu wangu ni wauzaji mboga tu, na mtu anaweza kubeba msiko kitu kama mboga nusu gunia, unaona wanamkatia shilingi 50.
Je, wafanyabiashara hawa wanalipa kodi kwa serikali ya kaunti?
Tuna shida ya kukata risiti ya kila siku. Nilikuwa ninaomba kama mama kwa ajili ya wenzangu kupitia hali ngumu kwa risiti ya kila siku. Nami naomba kama kungewezekana mngetupa risiti ya mwaka.
Hizi tunalipia hata kwa simu, na hata kule wamama mboga tulijaribu kuwatembelea na tukawaeleza, na pia nao saizi wameanza kushika laini ya kulipia kwa simu.
Kufuatia mzozo wa mara kwa mara kati ya maafisa wa utozaji ushuru na wafanyabiashara, mashirika ya kijamii yalitoa mafunzo kwao.
Pale awali tulikuwa na mvutano vuta ni kuvute kati ya enforcement agent wa serikali na walipa ushuru, kwa sababu wote wawili hawakukuwa wanaelewa. Baada ya sisi kutoa hii mafunzo na uhamasisho kwa jamii, imekuwa ni rahisi sasa kutosha ushuru bila kuwa na vuta ni kuvute.
Kitambo walikuwa wanakunyanyaza, unalipa, wanakuja wanabeba vitu, wakikosa kwa kibanda wanaleta gari wanabeba mizigo yako, tunahangaika. Na saa hii korokoro ya 200 korokoro.
And because of that, the strikes we used to have, the confrontations that we used to have, the kind of ghost laws that were there on our major markets has come to the lowest levels.
Ingawa ulipaji kodi umekuwa ni wa kuridhisha, serikali ya kaunti haijawapa wafanyabiashara huduma za kuridhisha.
Tumeshirikiana kwa program ya ATI, Addis Tax Initiative, ambayo inaleta pamoja serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuona kwamba own source revenue ambayo counties, hasa kaunti ya Bungoma, inapanda kwa kiasi kikubwa ili hiyo revenue iweze kufinance mambo ya miradi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma.
Ningependa hili jambo la kufanya usafi katika hii soko nirudie hao wamama ambao wanafanya biashara hapa Chepkube, wenyewe wasimamie mambo na usafi hapa Chepkube. Ile kidogo yenye huwa wanapeana wale waempower hao wamama wakiwapea hiyo pesa.
Asking the leadership ihakikishe kama tuko na manager wa municipality akuwe na kikapu yake ambayo kama we have a drainage issue akuja ashughulikie. Kama kuna jambo la dharura ambalo linatakana kushughulikiwa lishughulikiwe kwa mapema.
Matarajio ya wafanyabiashara hawa ni kwamba hali hii itaimarika siku za usoni. John Makuba, K24, Bungoma.